Yetu. Ujumbe wa pili walonituma Wanatunduru wamenieleza kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani licha ya mafanikio yake bado una changamoto kwenye malipo, na wanakuomba sana Mheshimiwa Waziri, yale mambo mepesi mepesi, kwa kizungu tunaita low hanging fruits, tuyafanyie kazi. Kwa mfano, nitatoa mfano mmoja. Wakulima wa korosho mpaka sasa wanakumbana na tatizo la kinachoitwa dormant account, yaani akaunti zao zikiwekewa fedha kwa sababu hawazitumii mara kwa mara, wakienda kufuata malipo yao wanaambiwa kwamba hawawezi kuyapata kwa sababu akaunti zimelala. Mimi ninakuamini Comrade Chongolo, ili unaweza kulifanyia kazi kwa kuweka tu utaratibu maalum wa kwamba tunazitambua akaunti za wakulima hao wa korosho na tunazipa hadhi maalum kwamba hizi hazitokabiliwa na tatizo la kulala, na utapofika wakati fedha zao zimewekwa zitakatwa kama kawaida, sababu wakulima hawa maskini wanasafiri kilomita nyingi. Unakwenda benki unaambiwa fedha hakuna, tatizo dormant account, nenda chama kikuu, rudi kwenye chama cha msingi. Hili linawasumbua sana wakulima. Haya nikasema niyatangulize kwa sababu nimepewa ujumbe niyafikishe, na mimi ni mjumbe, mjumbe hauawi. Asante sana na ninaamini umeyachukua. Nina michango mingine miwili yenyewe inahusu mwelekeo wa kitaifa. Niwe mkweli kwamba leo nimesikitika sana. Nimesikitika sana kwa sababu mimi nilikuwa na matamanio kwamba mwenendo katika sekta ya kilimo uweke mazingira ambayo ndugu yetu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tutaweza kumpima, lakini kwa masikitiko makubwa sana hali ninayoiona sioni kama tunaweza kumpima ipasavyo waziri wa kilimo. Nayasema haya kwa makusudi. Ukitazama, na kamati yetu ya bunge imefanya kazi mzuri sana, utaona kwamba bajeti iliyowasilishwa leo imeporomoka kwa 7%. Lakini la pili, utaona utekelezaji wa bajeti kwa mwaka uliopita 25/26 nao mpaka sasa kwa mwezi Machi ni 42% tu ya utekelezaji. Hii maana yake ni nini? Mipango tunayojiwekea hatuitekelezi, na hii inatoa picha mbaya sana. Picha inayozaliwa ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imekitupa sekta ya kilimo na imemtupa mkulima wa Tanzania. Ndio picha tunayoipata, na yeyote anayewatupa wakulima wa Tanzania anacheza na mustakabali na maslahi ya Watanzania. Sasa mimi pendekezo langu, kama tunakuja bungeni tunapitisha bajeti alafu hatuitekelezi, ni bora tuache kabisa katika msimu huu wa bajeti, tusipitishe bajeti ya kilimo mpaka utekelezaji wa bajeti iliyopita ufanyike. Bila kufanya hivyo, zoezi la kupitisha bajeti litakuwa ni zoezi la kinadharia. Kwa hiyo mchango wangu, tunaitaka serikali iwe serious katika utekelezaji wa bajeti na hasa katika utekelezaji wa miradi ya umwagiliaji, kwa sababu hatuwezi kuleta mapinduzi ya kilimo bila kuwekeza vya kutosha katika umwagiliaji. Huo ndio mchango wangu wa pili.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwantumu Zodo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupitia wizara yake kwa kuliona hilo kuwa Nchi haiwezi kusonga mbele kwenye kilimo bila miradi ya umwagiliaji. Licha ya kuwa amepeleka pesa kwenye miradi, lakini amenunua magari 26 kwa ajili ya kuchimba visima ili kusapoti miradi hiyo. Na hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, magari yapo saiti, yameshatoka mkoa wa Dodoma na sasa hivi yamehamia mkoa mwingine na yatazunguka nchi nzima. Licha ya kuwa miradi ya umwagiliaji ipo, lakini na magari yanaendelea kusapoti. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Ado, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei taarifa hiyo, siipokei. Ndio maana nilitanguliza shukrani kwa kamati yetu ya viwanda, biashara na kilimo. Taarifa kwenye kamati inaonyesha kwamba miradi zaidi ya 50 ya umwagiliaji ambayo ilipangwa kuanza haikuanza kabisa, na miradi mingine ambayo ilianza inachechemea. Na haya ninayoyasema yapo jimboni kwangu. Mimi nina mradi mkubwa wa umwagiliaji wa skimu ya Nambalapi, mpaka sasa unachechemea, ilibidi mwezi Januari uwe umekamilika. Kwa hiyo haya tunayoyazungumza tunayazungumza kwa ajili ya mapenzi kwa taifa letu, kwamba serikali iwe serious kwenye utekelezaji wa bajeti.